Kwenye biashara, wafanyikazi wa shirika la Posta watapokea jumla ya shilingi bilioni 1.5 zikiwa malipo ya malimbikizi ya mishahara yao kama sehemu ya juhudi za kufufua shirika hilo. Katibu katika idara ya utangazaji na mawasiliano Stephen Isaboke amesema serikali iko radhi kulipa madeni ya shirika hilo ili kuwavutia wawekezaji na kulirejeshea hadhi yake. Mengi kuhusu taarifa hii na nyinginezo ni kwenye kitengo cha Kapu la Biashara.
Kenya ilijiunga na ulimwengu kwa sherehe za maadhimisho ya siku ya posta za mwaka huu ambapo mjadala kuhusu ufufuzi wa shirika la posta humu nchini ulisheheni. Katibu katika idara ya utangazaji na mawasiliano Stephen Isaboke alisema shirika hilo litalipwa jumla ya shilingi bilioni 15 zinazozidai vituo vya huduma. Hali kadhalika, serikali imeongeza huduma zinazotolewa kupitia shirika hilo ili kuliwezesha kupata mtaji.
Ministry work with the Postal Corporation and in consultation with the government, we've actually then unlocked some of the funding that was actually held, especially owing to the post office, amounting to almost 1.5 billion in terms of the Huduma centers which we are letting the Postal Corporation, and there was an arrangement, but that funding or the funds were actually not flowing through.
Kwengineko, Wakenya wamehimizwa kukumbatia uchumi uliojikita katika kupunguza uharibifu na uchakataji ili kuhakikisha usafi wa mazingira na kubuni nafasi za ajira. Naibu mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia ustawi wa viwanda humu nchini, Linet Luvai, amesema aina hiyo ya uchumi pia itachangia kuimarisha utayarishaji bidhaa za kilimo.
Laikipia County, we talk of red meat. And when we say red meat, it incorporates the cattle, the camels, sheep and goat, and even pigs. All those are areas that will be able to do value addition of red meat.
Mwishowe, Eli Kogede almaarufu Kidole, ambaye ni mkazi wa mtaa wa Kibra, kaunti ya Nairobi, ni mfano wa kuigwa wa jinsi uhuru wa kifedha na matumizi mwafaka ya mikopo zinavyoweza kuwawezesha Wakenya kujiinua kiuchumi na kujikimu. Kogede anasema mafanikio yake yanatokana na uamuzi aliyofanya mwaka 2016 wa kununua pikipiki chini ya masharti ya malipo ya polepole, hatua iliyombadilisha kutoka mhudumu wa bodaboda hadi mjasiriamali ambaye amebuni nafasi 6 za ajira.
Nimechukua pikipiki tatu, nimezirudisha sasa upande wa shule, na zile zingine tatu ndio nimeweka vijana nayo wanafanya nayo kazi, wanapata mapato kidogo kidogo.